Ndiyo mwanamichezo mwenzetu, lugha nyepesi ni kwamba Young Africans wameamua sasa kufanya kweli kwenye kikosi chao. Wameona kuna kitu wanakihitaji na hakiko sawa, wanaendelea kufanya maajabu kweli kweli na maangamizi ili wakirejea shughuli iwe nzito kwa wapinzani. Mimi naitwa Nicholas John, karibu na karibu sana dimbani. Niko naye hapa Bwana Yusuf Katalambula, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi, wacha nikupe taarifa juu ya Bati Quality. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Punguza kama si kuacha kabisa kutumia mabeseni ili ukinge mvua ikinyesha. Mkombozi ni Bati Quality. Katalambula Yusufu, mambo yako njema ndugu yangu.
Naam, namshukuru Mungu.
Young Africans umeona na bado hawajamaliza, wanaendelea kushusha vyuma juu ya vyuma.
Nimeona.
Umeelewa vizuri eh?
Sahihi.
Anaitwa Mustafa Kadro.
Yes. Kadro. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Sahihi.
Ametambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha wananchi.
Ndio.
Yanga wameamua kuboresha timu yao.
Sahihi.
Tuambie Mustafa Kadro ni nani na watu wanataka wafahamu ametambulishwa kama nani na atakwenda pale kuongeza nini kwa jinsi ambavyo unamfahamu hata kwa timu mbili tatu alizopita. Katalambula Yusuf.
Tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 1981 alizaliwa Mustafa Kadro.
Ndio.
Huyu ni raia wa Bosnia. Kwa sasa ana umri wa miaka 23.
Okay. Very sure.
Kwenye masomo yake kama kocha, leseni yake ni UEFA Pro. Kwa hiyo kwanza, kabla sijafika mbali, unaiona kabisa Young Africans wanaenda kutengeneza benchi la ufundi la wasomi ambao wapo vizuri sana, kwa sababu UEFA Pro hiyo ndio leseni ya juu.
Okay. Yes.
Ukiangalia kocha Ramovic ana UEFA leseni A, lakini ukiangalia huyu Mustafa naye ana leseni A.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye karia yake ya soka amepita kwenye timu tatu tofauti, na katika timu hizo tatu tofauti ambazo amepita zote amepita kama kocha msaidizi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa yeye mwenyewe ameridhika na anaiona hiyo nafasi anaimudu zaidi kama kocha msaidizi kwenye umri wake wa miaka 43.
Yeah. Msaidizi, okay.
Msimu wa mwaka 2019 2019 mpaka 2022, kwa maana 2019 ndo alianza rasmi maisha yake ya soka kama kocha msaidizi, na alikuwa katika timu ya Velez Mostar. Timu hiyo alikaa kwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2022, na baada ya hapo Januari 2022 hiyo aliondoka akaenda FK Saratovezo.
Okay. Yes.
Timu hiyo alikaa hapo mpaka Oktoba 2022, kwa maana ndani ya mwaka huo huo ulitosha kwa timu ya TS Galaxy na chini ya Ramovic kuona kwamba ana ubora huo na anahitaji kufanya naye kazi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo Disemba 2022 akajiunga na TS Galaxy FC na alidumu hapo mpaka Novemba mosi, kwa maana juzi tu hapo mpaka klabu ya Young Africans kuweza kumuona kukutana na Ramovic, na yeye Ramovic akamuita kwa sababu amefanya naye kazi na anamjua jinsi gani yeye ana ubora huo, na imekuwa ni kawaida sasa hivi kocha yoyote yule ambaye ukimhitaji anakuwa ana demand kuja na benchi lake la ufundi.
Okay. Yes.
Tumeona hata kocha Nasreddine Nabi alivyoenda kule South Africa walivutana vutana, lakini mwisho wa siku tukaona akamvuta Cedric Kaze.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans kulikamilisha hili ni wapongeze kwa sababu mshahara wake ni mshahara mkubwa sana kutokana na leseni yake, na kumiliki makocha wenye leseni kubwa pia unagharamika.
Yes.
Kwa hiyo kitendo chao kusubutu kuweza kufanikisha kocha Ramovic kumchukua Mustafa ambaye alifanya naye kazi, basi ni jambo kubwa sana, na tunasubiri tuone nini ambacho wanaweza kakileta katika klabu ya Young Africans.
Sana, okay. Ndio, Mustafa Kadro ni miongoni mwa makocha ambao wana hasira sana wakiwa uwanjani. Umeelewa vizuri eh?
Sahihi, yes.
Alishawahi kuripotiwa kama mara mbili hivi kwenye swala la utovu wa nidhamu.
Wa nidhamu, yes.
Kuna nyakati alitaka mtwange refa ngumi, umeelewa vizuri.
Sahihi.
Sasa anakwenda kukutana na timu ambayo muda wote nataka matokeo. Hauoni kama hii ya utovu wa nidhamu huenda ikaongezeka zaidi kama mambo yatakuwa mabaya na mwisho wa siku labda ikawa pia kitu kibaya kwa wananchi?
Kila kitu kinabadilika kulingana na mazingira. Hii inatokea hata kwa baadhi ya wachezaji, mfano kama Zlatan Ibrahimovic Ni mtata, lakini alivyokuwa FC Barcelona stori zake nyingi unasikia alivyokuwa AC Milan, alivyokuwa Inter Milan alifanya hivi hivi, lakini alivyokuwa FC Barcelona nidhamu yake ilikuwa ipo bora sana.
Yes. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hata ikija Young Africans kuna vitu ambavyo vitambadilisha.
Okay.
Kwanza anakuja kwenye timu yenye pressure, lakini anakuja kwenye timu ambayo haikutani na misukosuko ya kudhulumiwa, sio kupoteza, kudhulumiwa, kwa sababu ya makocha kama kuwa na hasira na kutaka kumpiga refa ni kutokana na refa kutokuwa upande wao.
Ya kupoteza sana, kudhulumiwa. Okay.
Na mara nyingi sana hizi timu ambazo zipo daraja la chini kama timu ambayo wametoka TS Galaxy ndio anakutana sana na hizo changamoto, lakini ni ngumu sana kuona sio kwamba itokee, inatokea, lakini ni ngumu sana kuona hawa majianti wa nchi, kwa maana kwa Tanzania Simba, Yanga, labda Azam, ukienda na baadhi ya mataifa mengine pia utakutana nao majianti na kuwa ni ngumu sana wao kuweza kudhulumiwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri akija kuna kamati ya nidhamu pale Young Africans, lakini pia kwenye mkataba wake nafikiri iko chochote wamekiona, watakaa chini watakiweka sawa, lakini pia sidhani kama wanaweza Young Africans wakafika huko, ingawa pia chochote kwenye mpira kinaweza katokea, kwa sababu ukishakuwa kwenye mpira damu ikichangamka unaweza ukafanya maamuzi mengine ambayo wewe hautarajii.
Yeah.
Tumeona kile ambacho wamekifanya kocha aliondoka Miguel Gamondi na tumeona adhabu ambayo amepewa. Kwa hiyo so far nafikiri sidhani kama kuja Young Africans inaweza kumfanyia hivyo. Naamini anaweza akabadilika, lakini pia kama nature yake kama Bernard Morrison tumeona atabadilika hapa, atabadilika hapa, mwisho wa siku umeona kali yake imeisha. Lakini kwa hiyo mimi naamini atabadilika na tunaweza tukashuhudia makubwa kutoka kwake.
Ndio, Young Africans wanaendelea pia kuboresha kikosi chao ili waendelee kuwa kwenye ubora mkubwa kweli kweli. Kocha ameshawasili, lakini pia msaidizi wake ndivyo hivyo ambavyo tunamzungumzia hapa Maureen, na yeye amekwenda kuwa mkurugenzi wa ufundi. Ukitazama vizuri hawa makocha wote si watu wazima, wote ni vijana. Yanga kama vile wanaona wamepoteza ile kasi yao ambayo wako nayo, wanataka ile kasi ambayo walikuwa nayo irejee. Wanaona wachezaji wanao, lakini wana drop kwenye kasi labda na kujituma.
Dunia imebadilika sasa hivi. Young Africans kocha mkuu ana miaka 45, kocha msaidizi ana miaka 43, technical director ana miaka 35.
Yes. 43.
Lakini hata ukija huko barani Ulaya pia unaona kocha wa Arsenal Mikel Arteta ana umri chini ya miaka 40 na kitu. Lakini pia ukija unaona kina Xavi, kina Amorim ambaye ameenda sasa hivi Manchester United, lakini pia na baadhi ya makocha wengi sana sasa hivi wamekuwa katika kwenye umri mdogo.
Okay. Ndio.
Zama zinabadilika, pengine labda wanahitaji mpira wa kisasa zaidi, kwa sababu makocha mfano kama Carlo Ancelotti na baadhi ya makocha wengine kama Jose Mourinho ambao wamekaa kwa muda mrefu, hao kuwabadilisha, kuambia sijui kuna mpira wa kisasa, anaweza akabadilika, lakini bado atakuwa na zile falsafa zake ambazo yeye anaziamini. Kwa hiyo kama unahitaji pia kucheza mpira wa aina fulani, basi inabidi utafute makocha wa aina fulani, na makocha wa aina fulani ndio unakuja kudondokea kwa makocha wenye umri mdogo, kwa sababu kuna vitu vingi sana watu wana inject kwenye kusomea huko ukocha kwenye kozi, kwa unaona kabisa phases zinabadilika na kadhalika. Kwa hiyo ukitaka kitu kipya nafikiri utahitaji watu wapya, na watu wapya ndio wao unakuta vijana wadogo ambao wapo katika ukocha. Kwa hiyo Young Africans wanaamini kile ambacho wao wanakihitaji basi wanaweza wakakipata kwa makocha wenye umri mdogo, na labda kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao wanaamini labda tukileta kocha mwenye age fulani anaweza kaenda nao na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kizuri, na kile ambacho wamekisema labda Young Africans wanahitaji kasi, pia inaweza kawa pointi kubwa, na ndio maana wameweza kuwachukua makocha hawa ama jopo hili la watu wenye umri mdogo.
Sawa, mwisho mimi nataka nikwambie tu ya kwamba baki na D360 ili wakufanyie shughuli yako ionekane kuwa bora kweli kweli. Shughuli ni kumbukumbu ambayo itadumu miaka na miaka, hivyo waone hawa kwa ajili ya picha nzuri, video nzuri, lakini kama unataka music system nzuri watakufungia, ukitaka pia MC mzuri watakupatia, na kama haitoshi pia bwana, wana huduma nzuri nyingi mno. Wasiliana nao ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora zaidi kwa gharama nafuu mno. Huenda unataka kimoja kati ya vyote nilivyovitaja, usisite pia wapigie ili uweze kuambia nini hasa ambacho unakihitaji. Mimi naitwa Nicholas John, salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Nyuma ya kamera ni Brown James.